Tuanze ibada mahubiri ya ibada ya leo kwa kichwa cha habari kinachosema dalili za nyakati. Dalili za nyakati. Somo la leo linasema dalili za nyakati. Tuanze kwa kufungua maandiko, yani katika kitabu kile cha Luka mlango ule wa 21, tufungue kwa maandiko. Luka mlango ule wa 21, Biblia inasema Luka 21 dalili za nyakati. Luka 21 Biblia inasema kuanzia mstari ule wa 5 mpaka wa 9, anasema na watu kadha wa kadha walipokuwa wakiongea habari za hekalu jinsi lilivyopambwa kwa mawe mazuri na sadaka za watu, alisema haya mnayoyatazama, siku zitakuja ambapo halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Wakamuuliza wakisema, Mwalimu, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini ishara ya kuwa mambo hayo yako karibu kutokea? Akasema, angalieni msije mkadanganyika, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ndiye, tena majira yamekaribia. Basi msiwafuate hao. Nanyi mtakaposikia habari za vita na fitina, msitishwe, maana hayo hayana budi kutokea kwanza, lakini ule mwisho hauji upesi. Unaona kwamba kuna hitimisho la ya mambo. Kuna nyakati zinafungwa. Anasema kuna mwisho, lakini ule mwisho hauji upesi. Lakini anasema mtakapo, tutaingia katika somo kwa undani zaidi. Unaona kwamba kulikuwa kuna watu wanataka kujua kitu na walikuwa ni kama anajua, lakini wanataka kama kuhakikishiwa. Akawaambia mtakaposikia habari za vita na matetesi ya vita, mkasikia, tutaona sehemu nyingine kwa sababu tutajifunza maandiko mengi kwa kweli, mengi kadhalika. Anasema mjue kwamba sasa ukombozi wenu unakaribia, nyakati hizo ndo zinaelekea hivi. Amina. Unaweza kusema mbona kama sielewi, tutaelewa baadaye kidogo. Anaendelea anasema kama utangulizi tu, Kristo kinywani mwake mwenyewe, kinywani mwa Kristo, na hata katika Biblia sema ambapo hakunena kwa kinywa chake, ameongelea sana na Biblia imeongelea sana habari za mwisho wa nyakati ambazo jina lake jingine inaitwa ujio wa pili wa Yesu Kristo, jina lake jingine inaitwa siku ya Bwana, jina lake jingine inaitwa hukumu, mambo kama haya. Siku ya Bwana, ujio wa pili wa Yesu Kristo, unyakuo, siku za mwisho. Yaani hiyo hali ya nyakati tunazoziendea za jua kuchomoza asubuhi na jioni likazama, tukaishi katika mfumo huu wa dunia tulio. Anasema haya mambo yana wakati yatakapokoma. Sasa Kristo mwenyewe aliongelea sana habari hizo. Leo hii ni nadra sana, ni nadra kabisa kusikia makanisa yakihubiri hizo habari. Unaweza kusema wao wanahubiri. Naweza kuambia hawahubiri. Hawahubiri kwa sababu kinachotokea ni kuzisema tu. Kusema sio kuhubiri jamani. Kuhubiri ni kwenda katika maandiko. Hizi habari imeongelewa katika kitabu karibu chote cha Ufunuo. Lakini unaweza kusema hasa kwenye ule mlango wa 6, mlango wa 7. Na unyakuo uko katika mlango wa 7. Mlango wa 13 habari za mpinga Kristo. Mlango wa 14 habari za unyakuo wa watu wanaonekana mbinguni, wana idadi isiyohesabika. Zinaongea. Lakini kitabu karibu chote cha Ufunuo ni habari hizo. Lakini kitabu cha Mathayo mlango wa 10. Hapa mbele tuliposoma leo sehemu ambayo hatuihubiri lakini tumesoma kuna habari za jinsi mambo yatakavyokuwa. Mlango wa 10 na mlango wa 24 ni sura nzima kabisa inaongelea Yesu akipangilia mambo yatakuwa vipi, mambo yatakuwa vipi, anaihubiri sura nzima. Na kuhakikishia hakuna somo katika Biblia ambalo unaweza kusema kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwenye Agano Jipya lenye kubeba ujumbe mmoja kama hiyo. Huwezi ukapata sadaka Yesu akapanga sadaka ya sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 50 kitu nadhani 59 karibu. 50 ngapi na sita kitu kama Akiwa anaongelea sadaka hapana, hutaipata hata mistari mitatu mfululizo. Lakini anaongelea hilo jambo. Sasa unajiuliza hawa ambao wanahubiri kila somo lote lazima waweke sadaka.
Wanapata wapi huo utume, huo ujumbe, wakati ujumbe mkubwa kama huu hawahubiri? Siku za mwisho zinakuja, siku za mwisho. Soma Mathayo 24 yote tuione unaisoma. Uilinganishe na Luka 21, ilinganishe na Luka 17. Tusomee Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5. Tusomee Wathesalonike wa pili mlango wa pili. Tusomee Marko 13. Sura nzima, sura nzima nzima, sura nzima nzima. Kwa mfano kama Wathesalonike wa kwanza na wa pili, karibu kitabu chote kinaongelea habari za mambo kama haya. Sasa of course nitangulia kusema pia kwamba hili somo nimelirudia tu kwa sababu mara moja moja ni vizuri tuwe tunalirudia kwa sababu yakitokea mambo ni vizuri tukae tunakumbushana. Ila tuliwahi kufundisha somo kama hili nadhani mwaka jana 2021 kama sehemu tulisoma kwa muda wa wiki 7 mfululizo. Kwa hiyo yale maandiko mahubiri bado yapo. Ukitaka kurejelea nitakuonyesha namna ya kuwapata, yako kwenye mtandao, lakini pia yako kwenye website ya kanisa, lakini pia yako audio tunatunza katika video na audio yanapatikana. Lakini labda tuliohubiri mwaka jana leo hatoyarudia vile vile. Ni nyongeza. Mungu anataka tuendelee kusikia zaidi. Kama angetaka yasikizwe au yajulikane kwenye mlango wa Mathayo 24 asingeweza kuweka labda Luka 21 pia, lakini anaiweka, anarudia anarudia. Ndio maana ya kujifunza maneno ya Mungu. Tunarudia na kurudia zaidi na zaidi. Kwa hiyo utashangaa kwamba somo zito kama hilo halihubiriwi, linaongelewa. Kuongelea sio kitu. Kwa sababu hata watu wa dunia wanakwambia dunia ina mwisho. Watu wa duniani bila kurejelea Biblia. Sasa tutaangalia mambo matano kwa haraka haraka kidogo na nitapunguza mistari ili kusudi tuyamalize. Lakini tuangalie mambo matano yanayohusu kitu kinachoitwa dalili za utimilifu wa nyakati, dalili za nyakati. Hoja ya kwanza inasema utimilifu wa nyakati utakuja dunia ikiwa haina habari. Utakapokuja, nyakati zitakapokuwa zinafikia mwisho wake, dunia itakuwa haina taarifa. Itakuwa haijitambui katika hizo habari. Hoja ya kwanza inasema. Tuende katika Luka hiyo hiyo. Tulikuwa kwenye Luka tulikuwa kwenye Luka 21. Twende kwenye Luka 17. Tushasema sehemu nyingine inapatikana kwenye Luka 17. Kwenye Luka sehemu kubwa mbili ni 21 hasa na sehemu fulani ya Luka 17. Luka 17 tusome ule mstari wa 26 mpaka 30. Biblia inasema hivi. Luka 17 26 mpaka 30 anasema hivi. Na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu. Walikuwa wakila, wanakunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu alivyoingia katika safina. Gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga, lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma kulikunya moto na kiberiti kutoka mbinguni vikawaangamiza wote. Mstari wa 30 ndo unahitimisha huo ujumbe, anasema hivyo ndivyo itakavyokuwa siku atakayofunuliwa mwana wa Adam. Unaona kwamba wanadamu wa kwenye uso wa dunia hii, hizi habari Kristo atakapokuwa anakuja na kufunga ukurasa wa ulimwengu huu, utimilifu wa nyakati hizi, watu watakuwa wamejisahau, watakuwa wanashughulika na mambo yao. Watakuwa busy na biashara, watakuwa busy na masomo, watakuwa busy na uzuri na urembo. Kwa sababu ili kusudi mtu anasema atakuwa na wako kuoa na kuolewa. Kwa vyote vile watakuwa busy na uvaaji mzuri, watakuwa busy na kila kitu. Watakuwa busy na kila kitu cha dunia hii ambacho dunia inaweza kuwapa. Watakuwa busy na kutafuta furaha. Watakuwa busy na ujuzi na kila kitu unachokiona cha dunia hii ambacho leo hii kuna kamsemo kanasemwa hivi duniani huko. Hasa miongoni mwa vijana. Na watu wenye motivation speaker wale. Motivation wale watu wa sijui fikra chanya sijui gani. Wanakuambia the sky is the limit. Kwamba wewe nenda kafanikisha kila kitu, anga ndio kiwe kipimo, ndio iwe kama kizuizi chako. Yaani anga halina mwisho, linaenda mpaka mbali. Sema maana yake unaweza kufanya chochote. Ukitaka unaweza kuruka mpaka angani, mpaka unaweza, hakuna mwisho wa kufanya chochote unachotaka. Lakini Biblia inasema bila mimi hamwezi kufanya jambo lolote. Kwa hiyo Wakati tunaelekea katika, na sio ile tukio lenyewe, hiyo inayoitwa siku ya Bwana, hapana, na nyakati zitakazokuwa tunaziingia hizo zote zitapitiwa dunia ikiwa haielewi kinachoendelea, imesinzia usingizi wa pono. Je, ni jambo zuri kabisa? Hapana. Yesu amesemaje? Naweza kusema hili somo linatosha, hata tungefunga ukurasa, tungefunga kitabu tukaondoka. Tumesha anasema dunia itakuwa iko busy, inatafuta furaha, inatafuta enjoyment, inatafuta, iko club, iko cinema, iko casino, iko inaangalia UEFA Champions League, mpira wa Ulaya na kombe la dunia. Vyote watakuwa busy na hivyo vitu. Na kuhakikisha ndivyo dunia ilivyo leo. Dunia iko busy na hayo mambo. Aliyesema ni Kristo. Alafu baadaye anakuambia Bwana asifiwe sana. Bwana yupi? Yeye anakuambia wewe husikii. Na nitangulia kukuambia vile vile wewe unayenisikiliza, unayeweza kuamini haya. Ukitaka kuamini amini. Hakuna tofauti kubwa kati ya Wakristo na dunia. Watakuwa wanafanana. Hawa Wakristo wa mwendo kasi ambao wako busy wanacheza ndombolo kanisani. Wanacheza segere. Hawa wa vitambaa vyeupe hawa. Yatawakuta hivyo hivyo usingizini. Usingizini. Lakini Yesu sehemu nyingine anasema lakini ninyi isiwe hivyo. Ninyi msikubali. Msikubali mkawa hivyo. Wewe hutakubali. Hem, twende katika kitabu cha Luka mlango wa 21. Tulikuwa kwenye Luka 17. Luka ameongelea sana hizi habari, sio Luka mwenyewe ni Kristo kimsingi. Biblia inasema katika kitabu cha Luka mlango wa 21 mstari wa 34 anasema hivi. Hii kitabu huu mlango tutarejelea sana. Lakini tuanzie hapa. Anasema basi jiangalieni mioyo yenu isije kalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Unaona ni kwamba anawaonya, lakini ndiyo hali iliyo. Anasema watu watakuwa wako busy na ulevi na ulafi. Maana yake ni nini? Kutafuta maisha, kujilimbikizia maisha. Ni jambo la kawaida kabisa kwa Mkristo kutokwenda kwenye ibada, hata wakati mwingine mpaka nawahurumia wale wa Kristo. Unaenda kwenye ibada unaenda kuchezeshwa segere. Wakati mwingine unaweza ukawaelewa. Lakini sasa la ajabu hata ukiwaita katika ibada inayohubiri kweli kama hapa hawatakuendea. Hawaji. Lakini Yesu anasema jamani, angalieni hiyo siku isije kwa wakuta mkiwa mpo tu, mmelala, mnahangaika na ulevi na ulafi na masumbufu ya dunia hii. Leo hii watu wanahangaika na masumbufu ya dunia hii. Amina. Hivi wale watu ambao wanashinda kwenye mitandao wanauza sura uzuri wao, idadi yao ni wangapi? Je, ni tofauti na hili kundi ambalo nasema litakalo kutwa lilikuwa limesinzia? Ni hilo hilo. Haiwezekani mtu aamke saa 3 amepiga na kimini, saa 4 amepiga na kisuruali, saa 8 amepiga na kinini kingine, alafu yote anavirusha kwenye mitandao yake. Mara sije mfanya hivi, siku nyingine anapiga kichwa, siku nyingine anapiga nywele, siku nyingine sije anapiga nini, halafu niambie nani wengi? Hao watu wamejisahau hao. Na wasifikiri kwamba kuna mtu anampa hasara, hapana. Anayepata hasara ni yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe. Anaweza kafikiri na wakomoa wale wanaohubiri. Unajikomoa mwenyewe. Anajikomoa mwenyewe. Kwa sababu anayeonywa ni nani? Ni yeye mwenyewe. Mathayo mlango ule wa 16 na nitaenda kwenye Petro. Twende katika Mathayo 16. Mwingine anaweza kusema Mathayo 16 na hizo habari. Yes. Hata hizi habari zimo kwenye Mathayo 16. Yesu anasema hivi. Mathayo 16. Mathayo 16 Biblia inasema mstari ule Mathayo 16:2 na 3 anasema hivi. Mathayo 16:2 na 3 anasema hivi. Akajibu akawaambia, kukiwa jioni mwasema kutakuwa na kianga, kwa maana mbingu ni nyekundu, na asubuhi mwasema leo kutakuwa na dhoruba, kwa maana mbingu ni nyekundu tena kumetanda. Enyi wanafiki, mwajua kutambua uso wa mbingu, lakini je, ishara za zamani hizi hamwezi kuzitambua? Anachotaka kuambia ni kwamba hawa watu hawana ufahamu eti. Mambo yanatokea wenyewe ni wepesi wa kupiga mahesabu wakamwambia Anga anaweza kutambua anga, akajua majira ya mvua. Mwaka huu inaonekana hakuna masika. Na labda yasiwepo au yakawepo. Sasa mimi nakuhakikishia kwamba ni zaidi ya hapo. Mwingine ni wepesi kuanza kukwambia anaweza kukwambia mpaka mipango ya Putin mwaka 2025. Anaijua yuko hapa Tanzania. Anakuambia yule Mrusi usicheze naye bwana. Yule baada ya kurusha sijui makombora haya atarusha na haya na haya, anakupangia vitu vyote. Watu wako na yamkini vitatokea. Lakini anasema je, mnashindwaje kujua majira ya maisha yenu ya rohoni? Mmejisahau kiasi gani nyinyi watu? Ndicho anachosema. Tuende katika kitabu cha Petro. Kwa hiyo tuko tunaangalia kipengele cha kwanza, nyakati za utimilifu, dalili za utimilifu zitakapokuwa zinakuja, watu watakuwa wamejisahau, watakuwa hawajui kinachoendelea. Na hawataki pia kujua sasa la kusikitisha. Hawataki. Hawataki. Biblia inasema katika kitabu cha Petro wa pili 3 na 4 anasema hivi, mimi nitaenda haraka kwa kweli kwa ajili ya muda. Petro wa pili 3 mpaka 4 anasema hivi. 3 mpaka 4 anasema, mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki. Hizo ni siku gani anazosema za mwisho? Wafuatao tamaa zao wenye, hao watu watakuwa busy na mambo ya tamaa. Leo hii ulimwengu unacheza kwenye tamaa. Ulimwengu unacheza ndani ya tamaa. Ulimwengu unacheza ndani ya tamaa. Hivi wewe niulize. Yule mama ambaye anaweza kazaa mtoto akafikisha miezi mitatu akaacha kumnyonyesha akaenda anakuambia anaenda kusoma PhD au masters. Huyu anaenda kwa ajili ya tamaa au haendi kwa ajili ya tamaa? Tamaa hiyo. Ni tamaa kabisa. Panga pangua hutapata definition tofauti. Mstari wa 3 anasema hivi: mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho kutakuja watu wa dhihaka zao wenye kudhihaki wafuatao tamaa zao wenyewe na kusema iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa kwa dunia. Yaani anambia hakuna hiyo, hakuna mambo ya mwisho mwisho banaye. Nini iko wapi? Mnasema tu. Hayo ni nenda katika mitandao ndugu yangu utakutana na matusi ya watu wanakuambia hizo ni ndoto zako za alinacha hizo. Kuna Kiswahili kinatumika ndoto za alinacha. Watu watakuwa wamejisahau. Watu watakuwa hawajui kinachoendelea. Je, ngoja nikuulize unanisikia hapa. Na wewe unayetufuatilia. Je, utapenda uwe katika hao kweli? Unapenda? Utapenda? Hapana. Hoja ya pili inasema kwa walio macho Yesu hatakuja ghafla. Kwa mtu ambaye atakuwa yuko macho, ujio wa pili wa Yesu Kristo, utimilifu wa dalili za nyakati hizi, hautakuja ghafla ghafla, yani hautakuja kimaficho. Hata kama hawa watu wanaonekana hawajui kinachoendelea. Okay, hoja ninayotaka kuijibu hapa. Naomba hii nieleweke vizuri. Hoja inayojibiwa na hivi vipengele vya mistari hii ni kwamba leo hii ukiangalia kwenye baadhi ya makanisa, na sio baadhi, karibu yote, watakwambia leo nyakati za mwisho hizi Yesu anaweza kaja wakati wote. Anaweza kaingia leo usiku, unyakuo unaweza kaja yani saa yoyote. Lakini sicho Biblia inachohubiri na hata kidogo, sio hivyo hata kidogo. Kwa hiyo utimilifu huo hata kama watu watakuwa hawajui kinachoendelea, lakini dalili zake zitakuja pole pole na zitajionyesha waziwazi kwa mtu ambaye yuko macho. Kwa mtu ambaye yuko macho ile ule ujio wa pili wa Yesu Kristo na utimilifu wa nyakati utakuja waziwazi. Utakuwa unaona dalili kwa dalili waziwazi. Twende katika kitabu cha Wathesalonike. Wathesalonike twende haraka kidogo kabisa. Twende haraka. Tesalonike tusichoke. Toka hapa utapumzika. Tesalonike tuanze na Wathesalonike wa pili mlango wa pili. Nitaka niusome kwenye King James lakini inachukua muda kidogo kwenda kuifungua. Lakini nishaisoma kwa hiyo nitaieleza kwa mawazo ya King James. Tesalonike wa pili 2:1-3 anasema hivi. Basi ndugu, tunakusihi kwa habari za kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Na kukusanyika kwetu mbele zake Kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno. Yani hata kama ni maandiko, hata kama ni unabii, labda nakwambia nimeoteshwa kwamba kuna watu walishaanza kumsubiri Yesu karne ya 10 na ngapi wakauza vitu. Kuna hawa Jumamosi wamefanya mara 6. Lakini mara ya mwisho kabisa iliyowakatisha tamaa na wakaachana na hizo vitu ilikuwa ni Jumapili ya tarehe 22 Oktoba mwaka 1840, ni miaka mingi iliyopita. Waliaga, wakafanya kila kitu, wakauza kila kitu. Wakaandika na nabii wao wakaandika na kitabu kinaitwa Midnight Cry. Kilio cha usiku wa manane. Yesu anasema hakuna hicho habari. Ujio wangu hauji ghafla. Hauji ghafla hivyo. Na kwa mfano utaanzaje kutegemea Yesu Kristo kuingia wakati hujaona utawala wa mpinga Kristo kwa mfano? Sasa hawakuwa wameuona na hawana ufahamu wa kujua. Kwa hiyo wakajiwekea tu tarehe yao walioamua wakaipenda wakaiandika. Baadaye wakajiandikia na kitabu cha kujiriwaza. Ukiona dini yoyote inakuwekea tarehe na mwezi na mwaka wa ujio wa pili wa Yesu Kristo, ni dini ya uongo. Hilo ulikubali hata kama wanachana nywele zao vizuri, wanaimba vizuri, ni watakatifu kabisa kwa nje, ni waongo. Kwa sababu Yesu anasema hakuna jua ya siku, siku haijulikani wala saa. Lakini kabla ya siku na saa hizo ambazo hazijulikani kutakuja dalili hizi hizi na hizi. Sasa mtu asiyeenda kwa utaratibu huo ujue ni muongo, kwa sababu unapoisingizia Biblia maana yake wewe ni muongo. Walisingizia Biblia. Nenda kasome hizo habari, nini kilitokea Oktoba 22 mwaka 1844 chini ya hao manabii wa kina Ellen White na watu gani kuna dunia ilisimama kwa baadhi yao kwa dini hii. Kristo yupi huyo? Si, kama ni Kristo yote yule, ni Kristo mwingine, lakini sio Kristo wa Biblia. Ni nabii mwingine, sio nabii wa Biblia. Kwa hiyo lazima hilo tuliangalie jamani. Tuliangalie. Na hata kama yani mtu kuvaa vizuri, akanyosha nguo zake, akajua kusalimiana afa kana anakata nywele haonyeshi vitu. Sio dini hiyo, haitoshi. Hiyo haitoshi jamani. Vinaweza vikawa vitu vizuri ndio. Hata kwamba mtu anajifunika sio huoni miguu yake, huoni vichwa vyake. Hivyo navyo havitoshi. Dini yetu kubwa inaanzia rohoni, mwilini inakuja kama nyongeza. Lakini lazima ianzie rohoni. Rohoni ni kwenye neno la Yesu Kristo. Anasema mtu asiwadanganye. Mstari wa pili kwamba msifadhaishwe. Mstari wa tatu anasema hivi, mtu aye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji. Yaani hiyo siku haiwezi kaja isipokuja kwanza ule ukengeufu akafunuliwa yule mtu wa kuasi, maana uharibifu huyo ndo mpinga Kristo. Sasa hebu niambie, mpinga Kristo, vipimo vya mpinga Kristo viko wazi. Atakuja na dini moja ya dunia. Watu wote watakuwa na abudu, kutakuwa na sanamu la mpinga Kristo kwenye kitabu cha Ufunuo mlango wa 13. Kutakuwa na alama ya mpinga Kristo. Hivyo vyote mpaka unaanza kuweka tarehe, kitu ambacho Yesu alikataa. Anasema hata mwana mwenyewe hajui tarehe. Anasema hiyo imebaki katika mamlaka ya Baba peke yake. Alikuwa analeta tu heshima, lakini naamini sio kama alidanganya, alitaka tu kutuonyesha kwamba ni kitu ambacho kiko kwenye idara ya Baba. Japo yeye anakijua kwa sababu yuko kule kwenye ufalme wa mbinguni. Yupo. Alikuwa anajua, lakini sio tarehe yake, ni kama alivyotumwa. Alikuwa sehemu ya ule utume kuja duniani, lakini kimsingi alitumwa. Hiyo ni idara ya Baba. Idara ya wokovu unajua ni ya nani? Ya Kristo. Wamegawana idara. Idara ya wokovu ya kufungua milango ya mbinguni, Baba anahusika moja kwa moja, lakini ile idara mtendakazi wake mkuu ni Kristo. Wamegawana idara. Kwa hiyo tunaona kwamba haitakuja ghafla. Leo hii ukiingia katika makanisa karibu yote ya mwendo kasi, naomba nitumie hilo neno linajulikana, watakwambia saa yoyote Yesu Kristo ataingia. Lakini amesema haitakuja mpaka aje yule mwana wa uasi. Yule mpinga Kristo ajiinuae juu ya kila kiitwacho Mungu na kuabudiwa kama Mungu. Sasa huyo mtu ameonekana wapi kwenye uso wa dunia? Hayupo. Manabii wa uongo wamejaa ndio. Nasema bwana kama Hatuna uhakika sana. Tusome maandiko tuyaelewe. Tusome maandiko tuyaelewe. Tusome katika kitabu cha Wathesalonike, tulikuwa Wathesalonike wa pili. Kwa hiyo huu mstari pekee yake unatosha kuonyesha kwamba ujio wa Yesu Kristo dalili zake ziko wazi kiasi gani. Uko wazi. Hivi mtu atoke hapa kwambie hivi jiulize utoke hapa useme kwa mimi nimetoka hapa Baptist FB naenda kwenye kanisa la Lokole huko kwa mwendo kasi. Ukasikia mtu anakuambia jamani tujiandae saa yote Yesu Kristo anaweza kaja. Utakuwa unajisikiaje? Utakuwa unajisikia vibaya, unajisikia kutapika. Sio unajua anakudanganya, hajasoma Biblia. Kama hajasoma Biblia, hajasoma Wathesalonike wa pili mlango wa kwanza mwanzoni tu angalau mistari mitatu ya kwanza. Itakuwa inaumiza sana kwa kweli. Hakuna kitu baya kukaa katikati ya uongo. Hasa uongo wa habari ya mbinguni. Uongo wa mtaani una ladha yake eti. Jamaa ule uongo wa mtaani. Hata hadithi zenyewe zile nyingi watu wanazipenda kwa sababu zina uongo ndani yake. Zile movie zote unaweza angalia kwenye TV nyingi ni uongo zile. Lakini zinachekesha. Mimi hazinichekeshi. Wathesalonike wa pili 5 wa kwanza 5 anasema mstari wa kwanza. Twende haraka. Sikiliza vizuri. Wathesalonike wa pili, tulikuwa Wathesalonike wa pili. Naomba nisaishe kidogo. Twende kwa Wathesalonike wa kwanza. Mlango wa 5 ndio tunaenda pale. Anasema lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira, ambayo ndio somo hili tunalosoma. Hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwizi. Unaona kumbe itakuja ghafla ghafla. Ngoja usikilie tusome tuelewe. Watu wengi wanapotozwa na maandiko, wanapotoshwa na maandiko. Anaendelea anasema kama mwivi ajavyo usiku, wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajapo ghafla kama vile utungu mjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Hao ndio ile dunia ambayo itakuwa haijui chochote. Ndicho anayoongelea. Sikiliza sasa mstari wa 4 anasema bali ninyi. Sasa anaongea na watu wa Mungu. Anaongea na watu wanaosoma Biblia. Bali ninyi. Sikiliza ambayo inakuhusu wewe. Bali ninyi ndugu hamumo gizani hata siku ile wapate kama mwizi. Kwa hiyo haitakuja ghafla. Kwa ninyi mnao elewa. Lakini watu wa makanisa itawaijia kama wezi. Anakuambia saa yote Yesu anaweza kaja leo usiku. Hao ni watu wa makanisa na watu wa dunia. Lakini ninyi wenye kuelewa, wenye kufahamu, haitatokea hivyo. Mstari wa 5, kwa kuwa ninyi nyote mmekwisha kuwa wana wa nuru na wana wa mchana, sisi si wa usiku wala giza. Vitu vya usiku ndio vinaweza kaja usiku, lakini ghafla vya mchana unakuwa unaona wazi wazi. Kwa hiyo unaona kwamba hali ya dunia na hali ya ninyi watu wa Mungu haiko sawa. Hawa inakuja ghafla, hawa inakuja kwa dalili. Tusome kitabu cha Marko mlango ule wa 13 na 26. Marko 13 na 26 anasema. Marko 13 na 26. Marko 13 ni ile sura mojawapo katika zile sura za habari za ujio wa pili wa Yesu Kristo. Sura tu, yani habari zote ziko, yani sura yote inaongelea kitu kimoja. Marko 13:26. 23 anasema. Marko 13:23. Marko mlango ule wa 13 tusome mstari ule wa 23 anasema, bali ninyi jihadharini, nimekwisha kuwaonya yote mbeleni. Yesu anasema hivi vitu kwa sababu kuna wengine watakuwa wako kwenye hatari, ila ninyi isiwe kama hao, nimeshawajulisha, nimewaonya mbeleni. Ukirudi nyuma ukasoma alikuwa ameonya nini, atakuwa amewaambia dalili zote na utaratibu na nini, ili kusudi sija wakuta wakiwa wamelala wamesinzia. Wakute tayari wako tayari kukabiliana na hizo nyakati. Kwa hiyo je, ngoja nikuulize wewe unayenisikiliza, ulioko hapa na ulioko mbali. Je, umeshaonywa na Yesu Kristo mbeleni kabla? Uko tayari kuonywa na yeye mbeleni au unataka kupotea kama hao wanaopotea? Anasema ninyi mmeshaonywa na mimi na Kristo. Twende hoja ya tatu inasema utimilifu wa nyakati utatanguliwa na dhiki ya dunia. Utimilifu ule ili kusudi mambo yafike katika hitimisho, lazima kipite kipindi cha dhiki dunia nzima. Na katika ile dhiki huwa anataja vitu vingi, lakini vikuu vitatu kabisa ni vitu vitatu, ni njaa, vita na magonjwa. Hebu niambie kwamba hakuna dalili za hayo mambo.
Niambieni. Okay, unaweza kusema okay, kulisha kuwepo njaa ndio zamani. Kulisha kuwepo lakini mtu ngoja nitoe mfano ambao kidogo sio mzuri lakini utakusaidia kuelewa. Mtu akipata ugonjwa ambao labda unamuua, anaweza akapata dalili labda za kupungukiwa damu sana. Anaweza akapata matatizo labda ya mapigo ya moyo. Anaweza kwa mfano kupungukiwa damu inaitwa anemia. Anaweza akapata tachycardia, mapigo ya moyo yakawa yanapanda au anapata bradycardia yanashuka. Anaweza akapata vitu vingi vingine labda dalili kadha kadhaa, labda akawa anapata maumivu ya kichwa yasiyoisha. Hizo zikaja labda zikamuondoa akaondoka. Duniani tunaondoka wote. Katika mwili. Lakini huwezi ukasema kama ni maumivu ya moyo, ni mapigo ya moyo kubadilika au maumivu ya kichwa, si alishawahi kuyapata zamani kwa hiyo haiwezi. Hapana, hata kama ishawahi kutokea zamani lakini bado vinaweza vikaja nyakati za yeye kuugua na kuondoka duniani. Kwamba kulishakuwepo njaa zamani, kwamba kulishakuwepo vita zamani, kwamba kulishakuwepo na magonjwa zamani, hakumaanishi kwamba hizi dalili hazitatuwepo, hazitatokea wakati sasa wa mwisho. Ndio mfano wake. Si kama mmenielewa, labda nimeenda mbele haraka sana. Ninachotaka kusema ndio hicho kwamba zile dalili ambazo zilishakuwepo hata bila ujio wa pili wa Yesu Kristo, hizo hizo ndizo zitakazorudi tena. Ila na kuhakikisha kwa mfano kama juzi juzi tulikuwa na ugonjwa uliofunika dunia nzima. Hakuna, mimi nimekuwa nasoma historia za magonjwa ya dunia. Hakuna sehemu ambapo kulitokea ugonjwa. Ugonjwa uliowahi kula dunia sehemu kubwa kabisa unaojulikana ni ugonjwa wa black disease wa uliokuwepo kwenye karne za 14 na 15 uliokula karibu robo ya Ulaya nzima au theluthi ya Ulaya. Lakini haukufika bara la Afrika na wala haukwenda Asia. Miaka kama 100 iliyopita kulikuwa na ugonjwa wa kitu inaitwa Spanish flu. Kama mwaka 1918 na 18 pa. Lakini haukufika bara la Afrika. Lakini haya magonjwa mengine ulifunika dunia nzima, ukachanjisha dunia nzima. Sasa hivi tunaona kuna dalili za vita. Vita ambavyo ukiviangalia hakuna wakati katika historia kulikuwa kuna nuclear ballistics au vitu vya vilipuzi vya nyuklia vilivyopo katika uso wa dunia wa sasa hivi na ambavyo sasa hivi viko katikati ya mataifa yanayopigana. Naomba nichukue dakika nitumie wasaa huu niseme kitu kimoja kwa niaba yenu. Niseme kitu kimoja. Naipongeza serikali ya Tanzania. Kwa nini? Kwa kuto kuchukua upande katika hivi vita vinavyoendelea Ulaya. Mara zote nimekuwa sihubiri siasa mnajua, lakini naishi katika nchi kwa vyote vile lazima nijue kinachosema kidogo. Lakini katika kupongeza nitapongeza. Kwamba ni vizuri tusichukue upande, tusiwe magharibi wala mashariki. Kuna neno moja nasema katika kitabu cha Mithali nasema do not meddle in a business that is not yours. Usijichanganye katika biashara ambazo sio za kwako. Tusiitwe kwamba tuko mashariki, tusiitwe kwamba tuko magharibi. Twende hivyo hivyo. Ni pongezi hizo. Unaweza kusema sasa ameshaanza kuongea kisiasa, hapana. Pale penye kupewa pongezi tutatoa. Unaweza kusema mbona hujawahi kulaumu, nishawahi kulaumu. Tunatumia mamlaka vibaya katika vyombo vya dola. Yanatumika vibaya. Hapo tulishapasema. Tulishapasema. Lakini kwa sehemu kubwa pale tunapohitaji kupongeza, na ni sio sehemu chache, ni sehemu nyingi sana tushasema. Kabisa. Ninasoma nimeshaliandaa, sijui ni lini lakini lipo kwenye orodha ya masomo yangu ya baadaye. Ninalosema hivi, pale dola inapokuwa na utakatifu kuliko kanisa. Nani ananielewa? Dola ina leo hii mashoga wa bado wanahukumiwa Tanzania, lakini makanisani ndio wanachezesha, wanaongoza praise and worship. Hawasemi makanisani wanataka kujifanya ni maribero. Ni kitu cha ajabu kabisa. Nani ananielewa? Naweza kusema bado ni rahisi sana kuhubiri Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu mamlaka zina nafuu kuliko makanisa. Zina nafuu. Mamlaka ya Tanzania ina nafuu kuliko kanisa la Tanzania. Ni kweli tu. Nani anahisi kwamba sisemi kweli? Kweli tu.
Leo hii ukitoka kwenda kwenye ofisi ya serikali yoyote ile, kuna vazi huwezi kuruhusiwa kuingia nalo. Nenda katika makanisa uone. Nenda katika makanisa uone. Mwingine mpaka anaenda mbele anaenda anahubiri na kikaptula chake, mwanamke alafu na kinguo chake kimekitoa. Wapo. Lakini huwezi kuingia kwenye ofisi ya serikali. Sasa utashindwaje kusema hizo habari? Serikali ina mipaka ya uvaaji. Makanisa yana mipaka? Hayana. Je, sisi akitokea mtu amevaa ovyo ovyo ni mgeni katika imani, tutamkaribisha sana na wala hata mwambia sasa umefika siku ya kwanza, wiki ijayo usije hivyo, hapana. Sisi tutahubiri neno la Mungu, litaingia ndani, tutamtengeneza nje. Ndivyo kani. Sasa kama hawaihubiri, sasa tutasema wameweka wapi mipaka yao ya uvaaji? Ukienda kwenye ofisi za serikali utakuta wameweka kabisa picha. Haya mavazi unaweza kuingia, haya huwezi kuingia nayo. Wakati mwingine unakuta kabisa na msimamizi. Mzee geuka. Nenda, njoo kesho. Ukiulizwa vipi, anakuonyesha kibao pale, angalia. Sio vingi katika mataifa niliyoyaona mimi. Sio vingi. Sio vingi. Utimilifu utatanguliwa na utimilifu wa nyakati utatanguliwa na dhiki ya dunia. Hem, twende haraka kidogo, twende kwenye Agano la Kale, tusome habari za Zefania. Twende katika kitabu cha Zefania. Zefania kwenye manabii wale wanaitwa manabii wadogo, mlango wa mwisho mwisho pale. Zefania mlango wa kwanza mstari wa 14 Biblia inasema hivi: hiyo siku ya Bwana, Zefania 1:14 anasema hivi: hiyo siku ya Bwana iliyo kuu i karibu. Hii karibu nayo inafanya haraka sana. Naam, sauti ya siku ya Bwana, shujaa hulia kwa uchungu mwingi kuliko hulia kwa uchungu mwingi huko. Anasema siku ya Bwana itakuwa kuna kilio cha mashujaa. Je, ni kipindi cha raha sana hicho? Hapana, anaendelea anasema siku ile ni siku ya ghadhabu, ni siku ya fadhaa na dhiki, ni siku ya uharibifu na ukiwa, ni siku ya giza na utusitusi, ni siku ya mawingu na giza kuu, ni siku ya tarumbeta na ya kamsa juu ya miji yenye maboma, juu ya buruji zilizo ndefu sana. Unaweza kusoma sura yote inasema hizo habari. Siku ya Bwana itakuwa hivyo. Ni siku ya kukimbia kimbia na kuumia. Na hapa naongea habari siku utafikiri ni siku moja, hapana, ni kipindi. Ataifafanua. Tulikuwa tunasoma katika Zefania. Tuende katika kitabu cha tulikuwa kwenye Zefania. Nenda kushoto zaidi tusome katika kitabu cha Daniel. Huu mstari unaweza kusema kama ni mstari wa kuondoka nao siku ya leo, hebu ondoka na huu wa Daniel 7:23. Kwa hiyo mstari mkubwa kuliko wote wa kuondoka nao leo ni Daniel 7:23. Anasema hivi 7:23 Daniel akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia utakao kuwa mbali na falme zote, nao utakula dunia yote na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande. Hicho ni kipindi kizuri sana. Na hizo ni nyakati ambazo dunia bado ipo, manake siku ya mwisho haijafungwa. Unasema mbona kama ni agano la kale? Hii ni taswira ya mnyama wa pili. Huyu mnyama ilikuwa ni ufalme wa Rumi, lakini ukienda kwenye Ufunuo huyu mnyama amerejelewa akiwa sasa katika ufalme wa mpinga Kristo. Kwa hiyo huyu mnyama anayeongelewa Daniel ni taswira ya mnyama atakayekuja. By the way, hii kitu haijawahi kutokea katika uso wa dunia. Kwamba atokee mtu aliyevunja uso wote wa dunia akaukanyaga vipande vipande, haipo. Hii ni dhiki. Mimi ndio nilichokiona. Hii ni dhiki. Mathayo 24, ungetegemea kwamba uwezo kumaliza somo kama hili bila kwenda Mathayo 24 bila shaka. Kwa vyote vile ndio habari yote iko pale. Mathayo 24 mstari wa 21 Biblia inasema, Mathayo 24:21 Biblia inasema, na tutarudi baadaye kwenye Mathayo 24 lakini tusome mstari mmoja tunasema, kwa kuwa wakati huo kutakuweko dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwepo kamwe. Hivyo vitu ni vitu ambavyo vinakuja kabla ya ujio. Je, unaweza kuniambia kwamba tumeshapitia katika dhiki kubwa kiasi kwamba Yesu anaweza kaja tayari kwa sababu hicho kipindi kimepita? Hapana. Watu bado watu wanaishi kama wafalme leo hii.
Leo hii inakuhakikishia Mtanzania wa kawaida anaishi Dar es Salaam, anaishi mkoani, anakula vizuri kuliko mfalme Daudi. Anakula ugali uliokobolewa, anakula sembe. Daudi alikuwa anakula chakula cha kusagwa sagwa cha mtama, cha kusagwa na mawe. Hatujafikia kwenye hiyo dhiki na kuhakikishia. Turudi katika tutarudi kwenye Mathayo 24, tuende katika Luka 21, tuende haraka kidogo. Luka 21 tulishakuwa huko huko lakini tuitafute tena. Namba msichoke, tukitoka hapa tutapumzika. Penyewe nisikia kuchoka kidogo lakini najitia moyo. Luka 21:10-11 anasema hivi. 10 anasema kisha akawaambia, taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi na njaa na tauni mahali mahali. Sasa nikamwambia ndani ya miaka mitatu iliyopita. Ndani ya miaka mitatu iliyopita. 2020, 2021, 22 huu. Nyuma kidogo. Dalili za hivi vitu vitatu zipo. Magonjwa yamekuwepo. Vita mnaviona ambavyo unaweza kusema navisikia tu. Anasema mtasikia matetesi. Mtasikia lakini itatoka huko lifike mpaka kwenu. Na hata njaa unapoanza kusikia bei za vitu duniani zinapaa hewani juu kabisa. Nchi mpaka nchi, taifa mpaka taifa, bara mpaka bara. Huwezi kuniambia kwamba ni kitu cha kidogo hicho. Na kwa nini vitokee wakati mmoja? Yaani kunatoka ugonjwa unafunika dunia, kunatoka vita unasikia vinapiganwa na mataifa ya alafu haraka haraka unasikia njaa zinaingia. Bei zinapanda maradufu. Ni dalili kadhaa. Lakini Mungu anasema msishtushwe kwa sababu wakati anasema ule mwisho hauji upesi. Lakini ndivyo viashiria hivyo. Some kutoka katika kitabu cha Ufunuo mlango ule wa 6 na 7 anasema hivi. Ufunuo 6 na 7. Na natamani nimalize. Naona usichoke. Usichoke. Ufunuo 6 yote inaongeleza habari lakini ngoja nisome mstari mmoja tu wa 7. Anasema na alipoifungua muhuri ya 4 nikasikia sauti ya yule mwenye uhai wa 4 akisema njoo. Nikaona 7 na kuendelea kidogo anasema nikaona natazama farasi wa rangi ya kijivujivu na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti. Hapo ni matatizo hayo. Mauti na kuzimu akafuatana naye, nao wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi. Robo ya nchi, na akisema nchi hana maana ya taifa moja kwamba labda useme Malawi nchi. Anasema dunia. Robo ya nchi waue kwa upanga, hiyo ni vita. Na kwa njaa, dalili mtazikuwa mnaziona nadhani, na kwa tauni. Tauni jina jingine ni magonjwa. Hivyo vitu vitatu ni dhiki hiyo. Ni dhiki. Sasa wewe mwambie mistari kama hiyo kwenye Biblia. Wakristo kwanza huwa hawasomi Biblia kimsingi. Kama wako wanasoma basi Mungu awabariki, Mungu awabariki sana na waombea msome zaidi. Lakini hata akitokea akasoma, akisikia vitu ambavyo havimpendezi, anachokifanya anaacha kupasoma. Anafunga. Anasema hapa sisomi. Anaacha kupahubiri, anaacha kupasoma. Sasa itakusaidia kweli? Sikujidanganya. Yaani kwa kuacha kusoma sehemu ndio kusema kwamba utaifanya isokee. Je, huyo aliyeiweka akaiweka akakupa akasema kasome. Unataka kumuona kwamba ni hafai? Hapana, hili neno tumepewa kwa anasema tumekabidhiwa mara moja hili neno la imani. Hoja ya tatu, hoja ya nne. Hoja ya nne tumeona kwamba nimegusa tu baadhi ya dhiki zitakazo utimilifu wa nyakati utatanguliwa na manabii wa uongo. Ili kusudi mambo yafike huko yanakoenda, lazima uongo wa injili upae kweli kweli uende juu sana. Tusome katika kitabu cha Nahumu, tuanzie. Maana mambo Mungu anaanza zamani anasema lakini baadaye yanaanza kutimia. Anaanza zamani kabisa. Nahumu 3:4 anasema hivi. Kitabu kile cha Nahumu mlango wa 3 mstari wa 4 anasema hivi. Kwa sababu ya wingi wa ukahaba wa yule kahaba mzuri, yule bibi wa mambo ya uchawi, auzaye mataifa kwa ukahaba wake na jamaa za watu kwa uchawi wake. Unaweza kadhani kwamba labda mbona kama haina uhusiano na Na kipengele kwamba itatanguliwa na uongo. Uchawi ni mtu anayefanya uchawi ni lengo ni kudanganya na kuua of course, lakini kama anakuzindika vipi. Leo hii najua hutanielewa. Ninyi mlioko hapa mtanielewa, lakini wengine hawatanielewa. Lakini watapata mwanga. Leo hii kuna uchawi, uongo mwingi unapitishwa katika vyombo vya habari hasa kwenye TV. Unapitishwa pale. Unapitishwa pale. Watoto wanafundishwa ushoga kwenye TV, kwenye katuni. Uharibifu wote unapitishwa katika zile movie za kuigiza. Anapita mtu amevaa, anajifanya anaigiza amevaa kike. Ndio mtindo siku hizi. Ili kusudi watu wajifunze wanaume kuvaa kama wavae magauni na masketi. Unaweza kusema halijawa wazi. Hem twende. Nahum aliongea katika kidogo katika mafumbo. Hem twende katika uhalisia. Twende kwenye Mathayo 4:20, Mathayo 24. Mathayo 24, na nitajitahidi kupunguza hii mistari kwa sababu ni mingi. Lakini Mathayo 24 anasema hivi. Mathayo 24 tusome 4 na baadaye tusome 20, tusome 4 tusome tena 24. Mathayo 24 4 na 24 tena. Anasema hivi. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Manake kuna hatari ya kudanganya. Walikuwa wameuliza anasema haya mambo yatatokea lini? Dalili dalili, anasema kwanza muwe makini msidanganye. Kwa hiyo kutakuwa na watu wanaosema uongo. Mstari wa 5 anasema kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo na watadanganya wengi. Mstari wa 24 naendelea nairudia tena. Anasema kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu. Leo hii manabii wako busy na ishara na maajabu kweli. Kuliko kipindi chochote kile. Kuliko karne zozote zile. Kuliko miaka yote ile. Leo hii mtu yote akiibukia kwenye utumishi, anaibukia katika ishara na miujiza. Ndiko anakoibukia. Wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Yaani anasema kutokuwa na injili za uongo. Leo hii ndizo zimejaa makanisani. Ndio zimejaa makanisani. Some kutoka katika Wathesalonike wa pili 8 na 10. Wathesalonike wa pili 8 na 10 anasema hivi. Wathesalonike wa pili 8 na 10. Sasa ni kazi langu kwenda haraka kusudi ni ukomboe muda. Wathesalonike wa pili 8 anasema hivi. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa uwepo wake, yule ambayo kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo. Manabii wa uongo. Naomba ukiamua kupeleka roho yako kwenye maibada ya uongo uongo na maishara ishara, ipeleke, lakini ukijua kwamba unaenda kuipoteza. Ipeleke. Lakini pia naomba ninene kitu kimoja. Pamoja kwamba kutakuwa na mainjili mengi ya uongo na makristo wa uongo ambao watakuja nafikiri baadaye kidogo baada ya manabii wale. Lakini vile vile injili ya kweli nayo itaongezeka. Inaweza isiongezeke lakini nayo haitazimika, itakuwepo. Kanisa kama IFB Baptist Mbezi itakuwepo, linahubiri. Unaweza kusema litakuwa limeshazima, hapana, halitazimika. Hem soma kutoka katika kitabu cha Mathayo 24:14. Mathayo 24 tutaenda kwenye Daniel, tutakuwa tunaelekea kufunga. Jamani na kama una uwezo wa kwenda haraka kwenye kufungua huko, wewe tega masikio nisikilize. Mathayo 24 anasema hivi. 14 anasema hivi. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwa hiyo kabla ya kuja kwa mwisho wa dunia lazima kuje na injili ya habari njema.
Kama wewe uko pamoja na mimi, tuko pamoja hapa, tuibebe tuipeleke kwa sababu tumeambiwa kwamba tuna jukumu hilo la kufanya. Ila sambamba na hiyo injili ya ufalme ya habari njema, kutakuwa kuna manabii wa uongo wanafanya miujiza na ishara. Ukiona miujiza inahusika na ishara inahusika, kimbia. Ndio Biblia imesema. Lakini injili ya habari njema. Hivi unaweza kuniambia habari njema ya ufalme ndio kusema ndio kwenda kufanya miujiza? Hapana, ni kusoma injili ya Biblia. Kama tunachofanya hapa. Kama tunachofanya hapa. Tunasema twende tusome katika kitabu cha Daniel. Daniel anaongelea hizi habari pia, lakini baada ya hapo tutasoma mistari mifupi mitatu tu tufunge. By the way, unaweza ukaona kwamba sio kazi rahisi kuhubiri somo kama hili lenye maandiko mengi kiasi hicho alafu kalimaliza ndani ya ibada moja. Ndio sababu wakati uliopita nilihubiri kwa muda wa wiki 7 mfululizo, miezi karibu miwili kasoro. Daniel 11, some Daniel 11:32 anasema hivi. Sichoke. Daniel 11:32 anasema hivi. Na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza. Hapo anaongelea wale manabii wa uongo uongo hao. Kutakuwa kuna by the way, ndani ya manabii wa uongo kuna kujipendekeza kwingi. Kuna kusifiana, kuna ni vitu vya namna hiyo. Hakuna kusema kweli watu ikawa kama ni kuwachoma ikawatakasa, ni kujipendekeza pendekeza ili kusudi watu wakupende. Lakini mstari unapoishia pale anasema na kutenda, anasema nao wafanyao niko wapi? Tuanzie 33 anasema hivi. 32 nao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza. Lakini sikiliza, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Watu wacha Mungu, kanisa la wacha Mungu, kanisa la Injili litatenda mambo makuu. Unaweza kukuta ni kanisa moja dogo lakini ikafikia nchi nzima na mipaka yake. Anasema watatenda mambo makuu. Wamchao Mungu. Je, idadi yao ni nyingi? Sio wengi. Hoja ya mwisho ndogo kabisa lakini yenye uzito vile vile. Ina maandiko machache lakini yenye uzito. Wamchao Bwana watafurahi. Ndani ya hiyo dhiki, ndani ya hicho kipindi cha mateso na sintofahamu ya hali ya juu, wale wamchao Bwana watakuwa wana amani tele. La ajabu sasa. Unajua hivi kwenye hii dhiki, njaa, vita na kitu gani? Alafu watu watakuwa ndio, Biblia inasema watakuwa na amani, watakuwa na lindwa na Mungu wao. Unaweza kusema ni kweli? Ndio. Some katika kitabu cha Luka karibu kila kitu inatoka Luka na Mathayo. Kwa hiyo tutoka hapo tutakuwa tumefunga. Twende kwenye Luka 21:28 anasema. Luka 21 Luka 21:28 anasema hivi. So anasema hivi. Basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni. Hicho ni kitu cha kuumiza au cha kufurahisha? Anasema yanapoanza kutokea mambo ya dhiki na matatizo hayo na vita, ukisikia vita vinatokea huko na huko. Mkaviinue vichwa vyenu kwa kuwa ukombozi wenu unakaribia. Ni kipindi cha kuchangamka. Sio kipindi cha kukata tamaa jamani, tunaenda wapi? Anasema changamkeni. Ukiona uchangamki ujue hujamuelewa Kristo. Lakini anakuambia utakapokuwa unaona mambo hayo, makorona yanaendelea kuzaliwa mapya. Unasikia sijui imetoka hii imeingia hii, sijui imetoka Delta, sijui imekuja Omicron, sijui imekuja nini. Anasema wewe utakapokuwa unaona changamka. Utakaposikia siku na vita, sijui NATO ameshaingia, sijui ameshaingiza vifaru, sijui nini na nini, mataifa ya Afrika nayo yanatakiwa anza kudaiwa sijui kuchagua upande. Lazima ukisikia hivyo changamka. Kuchangamka ni kufurahi. Kama nimeelewa vizuri hili neno. Mlango wa 21 turudi nyuma 16 pale anasema hivi. Mpaka 18 anasema hivi. Nanyi mtasalitiwa na wazazi wenu na ndugu zenu na jamaa zenu na rafiki zenu, nao watawafisha baadhi yenu. Kuna baadhi ya watu watauawa lakini. Sasa kuna kanuni inaonyesha mtu yote ambaye atakuwa na sita sita anaweza kaangukia kwenye kuuawa. Lakini kwa ujumla wa wale watu watakao simama imara wima katika Kristo hawataingia katika hii baadhi yao.
Nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Walakini. Ushasikia neno lakini, tuliza akili usikilize ujumbe. Hautapotea hata unywele mmoja wa vichwa vyenu. Huyo hao watu wana matatizo hao. Wamelindwa, yani hata unywele. Mimi nadhani labda huyo mtu labda hata nyoa hata nywele. Kwa sababu nywele ukinyoa zinapotea potea kidogo. Yaani maana yake utakuwa umelindwa kweli kweli. Mimi naona wewe unaambiwa changamka. Wewe unaambiwa changamka, unaambiwa unywele hautapotea. Baadhi yenu watawafisha, hauwezi kushangaa hilo nalo lipo. Lakini kwa sehemu kubwa unaona kwamba sio wacha Mungu hawatakuwa kwenye mateso makubwa hao. Ndicho anachokipata. Na Yesu hawezi akatoa ujumbe uliochanganyana kwamba huku ngine anasema mtakuwa mnampata shida sana mna hofu na afu huku hapana. Hawezi kama Yesu ana ujumbe mmoja anasema yeye kwake ni nuru ni nuru. Hakuna giza. Duniani mtu anaweza kukwambia hivi baadaye kusikia anakuambia hivi. Amekugeuzia hivi. Lakini kwa Yesu ni ujumbe mmoja. Wenye maana moja. Mathayo 24:22 ndio mstari wa kufungia, hatakuwa na zaidi. Mathayo 24:22 Biblia inasema hivi. Mathayo mlango wa 24 mstari wa 22 Biblia inasema, tulikuwa kwenye 21 kipindi fulani nyuma huko, lakini twende 22 anasema, na kama siku hizo zisingalifupizwa asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Wateule wa Mungu. Je, wewe uko katika wateule wa Mungu? Wateule wa Mungu ni mtu yeyote aliyemwamini Yesu Kristo, anaisikiliza Biblia, anaipenda Biblia. Huyu ni mteule wa Mungu. Sio mtu anaenda kanisani, sio kusema kwamba ana cheo labda kabisa amepewa na idara anaongoza, hapana. Hicho hakitoshi kwa mteule. Je, una ushirika na Kristo katika neno lake? Unapenda neno lake? Anasema hao kwa sababu ya watu kama hao siku zitafupishwa. Sasa ngoja niulize. Anasema za zile za ile dhiki. Ngoja niulize. Kama siku zitafupishwa kwa ajili ya wateule, unataka kuniambia kwamba hao wateule watakuwa wameuawa? Wakati kuna haja gani ya kutaka kuwaokoa wakati wameshauawa? Wamesha. Kwa hiyo lengo la kuzifupisha ni kusudi wasiteseke. Unaona kwamba kuna msaada hapo. Hapo kuna msaada. Mimi nakuomba wewe. Na nisikia. Inawezekana mambo yasiyo halisi sana katika roho usiyaone waziwazi. Lakini kweli ni kwamba yapo. Kweli ni kwamba yapo. Kama hujaelewa vizuri leo au nyakati hizi, endelea kumlingana Mungu, atakufumbulia kweli yake, na atakuongoza katika yale yanayompendeza, na kweli yote itajulikana hii ambayo inaweza wakati mwingine tusielewe. Lakini tunaona kwamba mimi nikiri ni shuhuda wangu katika kufunga tu. Kipindi kile chote wakati corona inakuja sikuwa na hofu hata siku moja. Nafikiri wote tuliokuwa wote hapa mnakumbuka. Sikuwa na hofu. Kimsingi nilikuwa najisikia kama aina fulani ya furaha kwamba sasa na vichangamshwa vichwa kwa sababu ukombozi unakaribia. Na hata hivyo vita vinavyotokea unaweza kusema labda kwa sababu havijakugusa wewe moja kwa moja. Na yeye Yesu amesema ni kwa habari za matetesi mtakayoyasikia. Matetesi yanatisha. Yanatisha. Lakini sivichukulii kama kitu cha kunipa hofu kwa sababu anasema lazima yote hayo yapite kwanza ili kusudi ule mwisho uje, ili kusudi ukombozi wetu. Anasema furahini kwa sababu wakati wenu wa ukombozi wetu na wenu unakaribia, changamkeni. Mimi nikisikia haya mambo, nikisikia habari za vita, njaa na magonjwa kibiblia, ninachangamka nikifurahia kwamba ukombozi wangu unakaribia. Daudi anasema Bwana Daudi anasema katika Zaburi ya 130 mstari wa 6. Anasema nafsi yangu inakungoja wewe kama vile walinzi wanavyoingoja asubuhi. Wanaweza kuwa wako kwenye tabu ndio, usiku mmekuwa mkali ndio, hofu ya majambazi ipo ndio, lakini wanaingoja asubuhi. Na mimi namgoja Bwana asubuhi na wewe unamgoja Bwana kama tunavyoingoja, kama mlinzi anavyogoja asubuhi. Baba mbinguni, nakushukuru kwa ajili ya neno hili. Mungu tunasema asante kutujuza ufahamu huu wa ajabu. Tunaomba Mungu ulinzi wako, tunaomba na baraka zako na uwepo wako katika maisha yetu. Tunapotawanyika Mungu atawanyika na sisi wiki yote iliyoko mbele yetu na kipindi chote kilichoko mbele.